Umemleta mama akiwa ako na shida gani?
Alikuwa na shida matatizo ya kifua, tumbo kama alivyoeleza.
Ndiyo. Na pressure umesema.
Safari yake ya mwanzo kwamba ilisadikika na pressure, katumia dawa za pressure kwa muda wa miaka 2.
Ndi miaka 2 akatumia pressure, dawa za pressure, ndiyo.
Ndio baada ya kwenda hospitali kubwa ya Ikonda ikasadikika kwamba pressure hana.
Ndiyo.
Katumia dawa kapata nafuu, lakini shida ile bado ikarudia vile vile.
Shida ile bado ikarudia vile vile akati ameenda kwenye hospitali kubwa.
Ndio.
Ndiyo, ehe.
Baada ya kuja hapa ndio nafikiri shuhuda njema ni kwake, kwa sababu kashaeleza kwamba amepona.
Akaishaeleza kwamba amepona, lakini umeweza kupata taarifa kwamba kuna vitu vingi ambavyo waliweza kuvipata, hata vyura wakati tumeenda kufanya huduma pale, kwamba tulivyoenda kufanya huduma pale na tukaombea chumvi ukaizungusha pale na kijana wangu, lakini baada ya kumwaga mazingira ya pale, nini kilitokea hata kwa vitu ambavyo vingine vilikufa, vingine ambavyo viliweza kupatikana?
Ndio, ndio, ndio.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea?
Nafikiri nyumba wakati iliweza kuleta tetemeko, lakini walipokuwa wananielekeza nikasema uliza, huenda tetemeko lilitokea sio hapo tu nyumbani, huenda na majirani.
Ndiyo, ndiyo, kulitokea tetemeko kwanza.
Ah, tetemeko ndio, lakini wakasema hapana,
Ndiyo, tetemeko halikutokea sehemu nyingine, kulitokea na nyumbani tu.
ni pale ni nyumbani tu ilipotokea.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Ehe, ndiyo,
Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri kila kifanya usafi anaokota vyura vimekufa,
yaani kila akifanya usafi tangia tumefika anaokota vyura vilivyofanyeje, wakati si kawaida.
ndio vilivyokufa.
Ehe.
Ndio baada ya hapo nafikiri kuna kingine amebeba ambacho kwa maelezo yake anasema kilikuwa kimefungashwa na shanga, hicho nacho kikawa kimekosa uhai, ndicho baada ya kumwagia chumvi kikaishia hapo.
Baada ya kumwagia chumvi kikawa kimekosa nini?
Nafikiri
Uhai.
ndio.
Lakini saa hii tangia anapoanza kuja mama na mpaka saa hii mazingira yake yako vile vile ama yako tofauti?
Nimekuwa nikimpigia mara kwa mara simu kama ilivyo desturi siku za nyuma, hali yake anaeleza anaendelea vizuri.
Ndio, makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama yangu Erika, mama yangu Erika, ndiyo, yani kwa mazingira yako uko sawa na kipindi cha nyuma ama ni vitu vili tofauti?
Mm.
Saizi unajisikia vizuri ama unajisikia mgonjwa zaidi?
Amna, nasikia vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu mama tuthibitishie, uliokota vyura vikiwa vimeweza, unaokota vyura vikiwa vimekufa,
Kuna kingine kilitoka juu kikaanguka chini.
kikaanguka chini, kutoka juu kikaanguka chini,
Kwenye nyumba alafu kikawa kama kimelowana na maji hivi.
kikawa kimeloana kama na maji vile, ndio
Kuja kuangalia vizuri kinaenda wapi, tukakuta kimepotea.
kikapotea.
Jioni muda saa 2.
Jioni saa 2 kikapotea. Lakini baada ya hapo
Asubuhi nafanya usafi nikakuta viko viwili na kingine kumbe kiliangukia mgongoni kule.
vingine ukavikuta viwili vikawa vimekufa, lakini wakati kimefika kikadondoka kikafa, yani kikapotea.
Kikawa kinatembea kinatembea kikaluka luka kikaluka luka kikapotea.
Baadaye hamkukiona kupotea. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na asubuhi ukakuta vyura vimekufa baada ya kumwagia chumvi,
Vilikufa na chumvi ile ile uliyoacha wewe.
ile ile chumvi ambayo tulimwagia. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sema fire! Sema fire! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, ulipokuja hapa tukasema uingilie pesa hiyo.
Hapana.
Hapana.
Eh.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na